Mademu aliitisha kila mtu chips liver, chips liver na juo glass.
Hey, we.
Msee mimi nileta chipu zangu, hata mimi kuziliitisha the same.
Eh.
Sikuweza concentrate na food. Niliangalia menu pale.
Mm.
Nikampigia simu. Kumpigia, hajui nimeongea na mama yake.
Mm.
Kumpigia, I think akaenda choo, alikuwa club, akaenda kwa loo akaniambia, "Hey manze, nilikuwa nimeacha simu sitting room, bedroom, sorry, bedroom ikicharge, sasa ndio nimeichukua."
Eh.
Then kuna siku nimeenda LD kufanya biz fulani, kurudi napata dem kila kitu imeswipiwa kwa nyumba.
What?
Imeenda yote. See,
Do you believe love ni blind ama wewe ndio blind?
love is blind sometimes. In most cases.
Ni love ama ni sisi tunakuwa blind?
Love inatu blind sisi. Mimi nimepanda kejani hivi napata hakuna yeni.
Wow.
Kama tu kadogo kale ngine kalikuwa kadogo kana ulimi hivi. Ndio kalikuwa baki hapo.
Umewachiwa hapo.
Na ka suitcase kangu pale kona.
Jisu, una enjoy marriage? Ah, ah, hiyo. Bro, hiyo yako hapana.
Nilifika place nilikuwa naenda kwa sister yangu kulala kwa kiti. Na nimelipa nyumba kwangu. Na si ati umepigwa amani but umekosa amani. I get peace of mind hauna.
Peace of mind.
Siku moja aliamkanga, it was on a Friday, akasema, wacha nikwambie wewe, mimi siwezi kaa na mwanaume hana pesa.
What?
Hivyo live to my face.
Life, life. Ah.
Mimi siwezi kaa mwanaume hana pesa na nimeenda.
Yes.
Akachukua mtoi akaenda. The same thing with the guy. Unakaa unapata kadem kachache nini nini nini, wewe unakaa nikaasha ka innocent. Ukitoka tu hivi nje akakuexplain ama usikie story zake huko nje, my friend. Unasema acha niende nipata huko nje. Dem akishagonga miaka 30, ashachoka.
Ay, umetumia lugha mbaya. Tashachoka mzee.
Okay.
Tashachoka.
Zi,
Mtu wangu hiyo nawe tu.
si hivyo.
Ebu apologize.
Happen.
Umai mcheat? Yes or no?
Ye,
Umai cheat your wife? Wakati sasa umeoa ukiwa myoung, umai cheat? Yes or no?
unajua kitu mabeshte yako wataenda kuona, my friend.
Yes or no? Umai cheat? Yes or no? Welcome back again, good people, and thank you so much for your support. I don't take your support for granted. And today in our show, we have this amazing brother. To me, he's a friend. Tumetoka mbali ne? And today is here to share a lot, a lot with you. And I believe you're going to learn from this show because it's all about learning. So welcome as we start. Kuzo God.
Ya, mwenyewe ndio sasa poa sana.
Ni aje bro? Eti mwenyewe mwenyewe pako kwa na base.
Si niko, mimi niko na base bana.
Ukoje bro?
Niko fiti.
Karibu sana kwa show yangu jo.
Asante, nashukuru.
Nimefurahia kukam.
Thank you.
Nilikuacha kama unanywanga official. Kwani kuliendaje?
Nilitoka kwa ofisi.
Ehe.
Sasa niko huku mtaani bana, piga hustle.
Eh.
So inabidi manzee vile uchumi inatupeleka hadi hatuna pesa ya kunyoa.
Ah, hiyo ni pesa.
Bado tunapambana.
Sasa hii ndio expensive ama hapo umetucheza mzee.
Azi, lakini vile unajua sasa hizi tuko huku mtaani bana.
Eh. Okay.
So mtaani unakaa tu kama msee wa jua kali sometimes.
Au unakaa tu kama wale watu wengine.
Mnaingia ndio mnaingia kila msee.
Sana hata yangu na ndio hiyo. Hata director kwa na Madrid.
Kaka ndio kitu simple.
Karibu sana bro.
Asante manzee, nashukuru.
Jiintroduce kwa viewers.
So, okay. Sasa tuongee Kizungu ama Kiswahili?
Kwani maneno imepotea mzee?
Ama tunachanganya? Zi, ni Kizungu ama Kiswahili bana?
Yote.
Yote ya.
Eh.
Sawa, thank you. Thank you so much for hosting me.
Eh. Mhm.
My name is Gad Mwangi.
Yes.
Nashukuru sana kukama hapa hivi, niongea na mafans wako PhD.
Yeah. Yeah ba. Mm.
So that at least we can share something that in what I've gone through in life, especially when it comes to love and love stories, itasaidia mtu, itasaidia somebody ana watch hapo nje, itaku uplift ama ikupatie pia direction kama uko sure which direction to take.
Yes. Yes, yes. Yeah. Yes. True. Yes, yes. Yes. Mm-hmm, mm-hmm.
I'm glad to be here. Thank you so much.
Bro, watu wanauliza, do we still have true love?
Yeah. We, true love sasa.
Then, mimi nataka kuuliza je, how many ladies did you date before getting the right one?
Okay, yeah.
Or
Mzee, sio umeniingia mapema sana.
Yaani sasa kidogo tufanye ka warm up kwanza bana.
Mi nakujua so
Wanataka kuchoma. Wanataka kuchoma msee.
Bibi anaona. Bibi anaona mzee.
Si lazima atawatch, si anajua niko huku leo. Unataka kunichoma bana.
Bro,
Nilipata alikuwa ashaandika kwa kitabu hii, nianze kwa tick.
anyway, tuambie tu bro, watu wanatafuta mapenzi. Kila mtu anatafuta mapenzi. Okay, ushapata. But mi nakujua kitambo kidogo, ukitafuta mapenzi, tell us the challenges you went through before to get.
Sasa unajua mapenzi ni kitu sometimes, okay, let me first talk about vile ya love, eh. Mapenzi ni kitu sometimes kuexplain ni ngumu sana kidogo because ama tuseme mapenzi different, eh? Kuna ile mapenzi ya marafiki, kuna ile mapenzi ya kupenda God, hasa kuna mapenzi ya kuja kuoana, lovers.
Yeah. Mm-hmm. We are talking about lovers. Yeah.
Ye mnapendana, maybe at the end of the day mnapendana.
Yeah, love. Ya mapenzi ya kupendana, sio ya Mungu.
Okay.
Ya Mungu bwana, kila mtu anapenda Mungu.
Sasa ya kupendana, true love iko, that's a fact.
Yeah.
But before you get there, sometimes kuna wale unasikianga sijui kuna love after ni first sight, which I don't believe in.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
I believe what comes first is last.
Yeah.
You see someone, kwani umeshtuka?
Sijashtuka na kusikiza.
You see someone kwanza unamlastia, unasema, "Eh, manzi huyo dem ameiva kwa hivi." So after ushamcheki, so after ushamcheki ni aje unachukua namba, mnaenda unapiga, mnaanza kupiga story nini nini, but ilianza na lust.
Ni kifaa. Yes.
So out of ile conversation mshaanza kujuana, ndio unaanza kulearn, this chick, ama dem pia anala, this guy ako na IQ poa, ako na nini, a vibe poa nini, mnaanza kurhyme.
Yeah. Mm. Mm.
So that's when you start falling in love.
Yes.
Umeona?
Yeah.
But hiyo ya tusema at first sight hiyo inakuanga story ya jaba.
Ai.
You lust kwanza.
Kuna bro, kuna watu wameoana tu na hiyo manzee.
No, you first ako, no, it's not love.
First day. Pa!
Wewe unaonanga tu msee unapata na dem unasema, "Eh, huyu dem ni mahali." Hmm? That's the bitter truth.
Ni chombo.
Kama ni dem anaona, chali, huyu chali ako sawa, umeget, eh?
Eh.
But at the end of the day ndio upende mtu, unaanza kupenda mtu vile mnazoeana.
Mm.
The time you spend together is someone, eh?
Mm.
Ukishaanza kukula nini character za mtu, una vile ako msharp, unaona vile anakusaidia, then you see there are some things you share in common.
Mm. Eh. Yes. Mm. Yes.
That's when you start falling in love. But you can't tell me umemeet mtu kwa street hapo ama kanisani ama wherever umemeet, unasema, "Hey, nimefall in love with that person."
Mm. Mm.
No, you just fell in love with the physical appearance of that person.
Mm-hmm.
After falling in love with that, which is lust, you have seen the lady is pretty.
Mm-hmm. Yes.
After that you start knowing the lady, ama the lady anaanza kujua mwanaume, so mnaanza kufall in love.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Sawa.
Mm-hmm.
So na hiyo it's a journey sometimes inakuanga tricky because sometimes you don't understand.
Yeah, yeah.
Unapata na mtu una feel ni kama unampenda na maybe unampenda cha kweli, then along the way something happens, ina happen, mnaanza kukosana,
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm. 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 Unafeel usio nilikuwa nafikiria.
sio huyu, kuna tu red flags fulani ulikuwa umeignore, tunakam kuwa true, unaona?
Mm. Yeah.
So mnapata mnakosana. So unapata saa zingine kuna mtu ako lucky the first date wako ama anakuwa, which is not easy hii Kenya kwanza Nairobi.
Yes. Mm. Dunia sasa bro, usiseme tu Nairobi.
Lakini mapenzi ya Nairobi ni ngumu kuliko ya kila mahali. Msee.
Hata afadhali ya Nairobi, ushago ndio dangerous msee.
Haya, ushago ina mambo mingi bana.
Ai, ushago wamechanuka kuliko hata wa Nairobi siku hizi.
Nairobi. Uko sure?
Ai wewe.
Hey. Ene.
Uliza director atakwambia.
Atalisho ushago. Ana deal na ushago. Hata hapa kienyeji. Nisa kienyeji utamleta Nairobi atakuacha kwa matamsi.
Director.
Deal tunajua huko, achana kienyeji.
Mm.
Anyway, sasa inakuanga
Eh, hii ni noma.
so mimi kuna swali ulikuwa umeniuliza.
Mm. How many ladies ulidate before upate huyu mwenye uko naye sahi ambao ako kwa nyumba?
Ya date. Msee, mimi sasa imekuwa jani.
Na najua anatutazama.
Kwa nyumba.
Hi, I know you.
Nilikuwa namwambia watch so na asisikize sana. Asianze maswali nyumbani.
Anaweza kukuacha. Ufike home upate hakuna mtu.
Bana. Sasa before I got to where I am, where I am now settled, ilikuwa kajani msee.
Eh, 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 yeah,
Mimi nimesomea foreign country.
yeah, eh,
Nimesomea UG. So UG unapata Waganda msee.
eh.
Hiyo Waganda ni mambo mbaya.
Waganda mambo mbaya mzee.
Kivipi bro?
Eh? Ah, unajua Waganda kitu moja by the way, those ladies wanakuanga wamefunzwa mambo ya marriage na stuff, eh?
Kivipi? Mm. Mm. Mm.
But wanakuanga watu wa starehe sana.
Ehe.
Ni wale wasi mnaenda out ile design wanakaa wameng'ara, wewe umezoea watu wa Nairobi kuvaa matrao.
Mm. Eh.
Eh, msee, hii hapo unaona shetani anakunyemelea na nguvu zake zote.
Kai. Ni kama shetani ametumana.
But bana amekaa mwenyewe, si kutumana, amekaa in person ama sijui ama ni person.
Oh. Eh.
Anyway, sasa mi naenda UG, I think there I dated a lady Ugandan kidogo nikiwa A level, that's from final six.
Eh. Eh. Yeah. Yeah.
But by that time nothing had happened to me. I was a virgin.
Okay. Yes.
Hii sikuwa jui mambo nikiwa high school nini hizo vitu sikuwa nataka by the way.
Ai bro, tuambie tu kweli.
Hata high school. Ah, for real by the way, for real.
Unajua hapa tuko kwa madhabahu mtu wangu.
No, madhabahu, siwezi danganya mbele ya madhabahu bana. Sitaki kuchapwa kiboko ama lightning.
Yeah.
So if for real by the high school stuff, me I never used to do anything with ladies. I never used to like ladies at all. For real, for sure. I never used to like ladies at all.
Hey, what?
Niko na mademu naondoka mbaya sana.
Unachomoka.
Eh, sasa mi nimeenda UG.
Eh.
Eh, ile shule nilienda, it's a very good school, a very good school, eh, London College, eh.
Mm.
Hiyo shule ilikuwa like ukienda class, eh, class lazima mkae chali dem chali dem.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa dem hakuna kuvaa skirt baggy, lazima ikuwe tight na ikuwe above the knee.
Yeah.
Hakuna skirt below the knee.
Mm.
Na sasa hiyo ni high school from 5 6 hapo.
Mm. Mm.
Then kila end of the term mko na dinner, ilikuwa inaitwa dinner.
Yeah. Mm.
So ukienda, ah sorry, every end of the year mko na dinner.
Yes. Mm.
Hiyo dinner lazima kuwe na dinner date. So chali uvae suti, dem avae dress fiti.
Mm.
Eh, sasa nimeintroduce kwa hizi vitu. So ilikuwa dinner lazima uende na dem.
Yes.
Na si dem tu uende hivi. So unaona ukienda na dem lazima utafute kitu mzuri.
Eh, kifaa.
Hautaenda tu hivi. Eh.
Mm.
So tukaanza hapo ndio tukaanza kujulia mambo. Waganda. So tunaenda madinner, nafanya shughuli, after hapo mnaenda kitu kinaitwa danke.
Eh, hey, manze. Eh, eh.
Danke ilikuwa ngoma, mnapiga ngoma, mnaitoa ngoma shule kwa hall, mnapiga ngoma from 6 p.m.
Yes. Mhm.
to 6 am.
Mhm.
So after ngoma sasa nyinyi mnaenda zenyu.
Mm. Mm.
So hapo ndio naanza kujua ya kumbe kunakuwa na madem.
Mm.
But nilimdate only those 2 years from 5 na 6, but nothing happened also by the way.
Mm.
Nothing.
Eh,
Alikuwanga dem, ah, hata si holy, she wasn't even holy by the way.
walikuwa maholi sana.
She wasn't holy for real.
Eh, eh, eh.
Eh, alikuwanga mtoi wa one of the cabinet secretaries wa UG.
Oh.
So kupata free time na yeye ilikuwa ngumu cause shule akikam anaitwa na escort, akifunga shule escort pia. Akienda home anafungiwa huko. So hata free time nje ya shule hamwezi pata. Unaona?
So hata kama ungetaka hiyo mambo bado ungepata.
Hata kama angetaka kunifunza.
Yaani kwani wewe ungetaka?
Ah, mi sikuwa najua msee. Sikuwa najua hizi maneno.
Oh. Eh, mtu wangu.
So
Director amekataa.
like for real by the way, true story.
Eh, director wetu amekataa leo.
True story. I'm telling you true story by the way.
Eh, eh, wife anaochi mtu wangu.
Akanini? Hata hii story, hata yeye anajua hii story. She knows the story by the way.
Eh, kwani ulimueleza?
Kuna zingine wajifanyanga nini mholy sana, unapeana siri zote, lakini siku moja zitakurudia. Utakuja kupigwa kiboko nazo ukikumbusha.
Manze. Eh.
So tukamaliza, akamaliza form 6 tukamaliza. So kujoin campus, hiyo story noma.
Mm. Mm.
So tuli break up.
Eh.
Mi niliona siwezi ingia naye kampo.
Eh.
It was a very simple reason. Mi nimetoka Kenya, mi ni hustler.
Mm.
Sawa?
Mm.
Waganda wanajua Kenya wana do. Na sisi ndo tulikuwa tunacheza na rate, exchange rates, unafika huko ukiwa na pesa.
Eh. Mm.
Si ati uko na do.
Eh. Kutoka huko na 10,000, huko ni mamilioni.
Eh bana. Mamilioni. Alafu sasa unajua ulikuwa ukicheza na rate, ubebe tuseme Kenya shilling, si unaenda na fee yote.
Mm. Mm.
Baada ya ukibeba ikiwa Kenya shilling ukachange Uganda, unachange into dollar Kenya.
Wow.
Ukienda na dollar UG inapanda juu, so unapata umepata kafaida kangili kama 10 ya Kenya out of the exchange rates, eh.
Eh. Woi. Mm.
So walikuwa tuko na dola. Lakini sasa nikiingia kampuni nikajanjaruka. Kwa hiyo dem siwezani na yeye.
Yeah.
Kujua ni dem wa minister bana.
Eh.
Kampuni nitakuwa nafanya si kwetu tunauza ng'ombe ndio nisome.
Yeah.
Sitauza shamba sasa kwa sababu ya mdem.
Manze.
So somehow siku moja, acha sasa nikupe story.
Eh. Eh. Mm.
Siku moja mimi nimeenda hoteli.
Tupe story msee. Eh.
Ile system ya kwenda kuapply kuingia campus, sasa tukiingia Makerere.
Mm.
So tukameet.
Mm.
So tumemeet hivi, tuka agree to meet mahali fulani hoteli ilikuwa inaitwa Antonius.
Mm.
So mimi nikafika mapema. Kufika hapo nangoja dem hajafika.
Mm.
Beshte yetu common friend akapita.
Mm.
Dem fulani alikuwa anaitwa hivi. So akakam.
Mm.
Nikamwambia, akaniuliza ni aje, nikamwambia nagoja fulani, sitaki kumsema jina, she's an advocate, sasa anaweza nisue.
Mm. Sasa kupeleka kotini mtu wangu.
Eh bana. So akakaa, nikamwambia nagoja fulani, hajafika.
Mm. Hajafika.
Ah, akaniambia si tuingie hapa ndani basi tuwagoja hapo ndani, tukaenda. Hata hatukukaa, dem akakam. Yule dem alikam na mabeshte wake wawili.
Mm.
Unaona?
Mm.
So huyo manzi yangu na mademu wengine wawili, so mademu watatu plus huyu beshte yetu kwa mutual friend ni wanne na mimi.
Mm. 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 Mm.
So na mademu wangapi? Wanne na mimi solo.
Mm.
Mimi msee, sasa hiyo ni tudoto wangu tu tunataka kunyonya na Waganda. Waganda uko hivyo.
Eh, eh.
Wewe wakijua Mkenya, wanakupigia plan hapo hivi.
Nasema hizi madoo. Hapa ni pesa.
Hii pesa tunakula. So sisi tumeingia hoteli, nikamwambia itisheni.
Mm.
Sasa unajua unajichocha, ni mwanaume. Sasa hiyo ni pesa ya kupewa na mzazi, si yako msee.
Mm. Mm.
Itisheni kitu mnataka.
Ay, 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 ay.
Blanda. Mademu waliitisha. Wazee, mademu waliitisha kila mtu chips liver, chips liver na juo glass.
Hey, we.
Msee, mimi nileta chipu zangu, hata mimi kuziliitisha the same.
Eh.
Sikuweza concentrate na food. Niliangalia menu pale.
Una imagine?
Naangalia menu, naanza kupiga hesabu hivi, naangalia e e e e e e nangu.
Eh.
Manzi nikasahau hadi chipu zangu nisahau kuweka tomato sauce, si kuweka chumvi, si kuweka kitu yote. Ni pressure msee. Pressure, eh? Lazima unaangalia wewe menu imekupatia stress pale uko.
Eh, mtu wangu, una imagine kai. Unata pesa vya mfuko kwanza.
So unapiga hapo, unapiga mfuko. Sasa hiyo ulikuwa ushapiga hesabu yako.
Eh.
Niko na do, nitachukua keja lojo, nikae huko Kampala siku kama tatu hivi.
Mm. Eh.
Before nirudi home.
Mtu wangu, eh.
Mimi nikasahau kuweka chipu nini salt na TS hiyo tomato sauce.
Eh. Eh.
So mdenge tumekaa naye hapa hivi ananiambia, ni aje? Hujaweka tomato sauce, kuna venye wanaongea hiyo kizungu yao.
Mm.
Nikamwambia mimi sasa nikarezi. No, sijaweka tomato. Nikamwambia niko na ulcers bana.
Mm. Mm.
Sitakangi mambo ya spice na chumvi.
Umejicreatia ka issue.
Bana sitakangi hizo vitu ya spices, but nilikuwa najua shida ni nini.
Eh. Eh.
After hapo huyo dem hata sikuweza kumuongelesha.
Mm.
Okay, tulitoka tukaenda, kuna kakeja nilikuwa nimechukua, si tumeenda huko.
Mm.
Ah, mimi manzee alinisikia tu amenibona, yeye akaona nimejam.
Eh.
So hata hakuna kitu ile happen, tulijamiana.
Eh. Eh.
Kaambia enda home kwanza.
Eh.
Na mimi the following day nilikuwa nishaingia basi nimerudi kwetu Kenya.
Kwa nini haraka hivyo?
Ah, sasa si ndio iliishia kwa chipo bana na liver bana.
Kwa hoteli.
Na ni hoteli expe, ni hoteli si utu tu hoteli tu choche hivi.
Oe. Eh.
Ni hoteli iko place poa. Ni expe.
Mm.
Mtu anajua yuji anajua place inaitwa Antonius.
So wewe yani watu wanafinya food, wewe unaangalia menu na mfuko.
Manzi mfuko huku nasikia tu vile inanifinya huku hivi, inaniambia zi hapo huwezi pita hapo bro.
Kai kai kai. Eh, noma msee. Eh.
So huyo tuliachana hivyo.
Yes.
So nikiingia campus nilikuwa nisha make up my mind huyu siwezi cause atanipeleka mbaya huyu nikiingia naye campus.
Mm. Yeah.
So mimi niingia campus hapo nianza kujisomea.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo tu first year kwa sababu unajua pia saa ingine ukiona heartbreak unaendanga tu unapata mse.
Mm. Mm.
So nikapata na dem fulani hapo hivi.
Mhm. Huyu ni wa pili sasa.
Hiyo ni wa pili. Na usihesabu sana. So nilipata na dem hapo Mkenya.
Eh, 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 eh.
Ah, by the way, before nipata nilikuwa nimepata kamganda kengine.
Eh, hapo kuna ka chain.
But kamganda lakini hatukuenda sana because hapo pia kalikuwa ka church, kalikuwa this sana So ilikuwa we have to chill till marriage.
Uwe. Eh. Okay. Church girl. Mm. Eh, eh, eh.
Ilikuwa tricky sasa. Kwa sasa kulikuwa ude Mkenya.
Ilikuwa tricky kwa nini?
Kwa sababu mimi nilikuwa nisha make up my mind.
Eh, na ulisema wewe ni vajo saa hizo.
Ah, campus siendi hivyo. Umeona sikai hivyo.
Eh, unataka mtu sasa saa hizo.
Nilikuwa nasema hii nimezeeka lazima ni confirm ama niko fit.
Oh. Eh, ya nani naomba. Oh, unataka kuconfirm.
Nijua kama niko sawa bana.
Eh.
Umefika campus msee, hujaifanya kitu.
Eh. Unaweza pata nini haikok.
Bana, mashini zilizima sijuangi ama zikoangi.
Mm.
So huyo Mganda haikuwa sana.
Eh. Na msitupige na comments pale. Na wajua sana nyinyi.
So Mganda alikuwa mholi sana, singewezana.
Eh.
So beshte yangu had two friends, were friends.
Eh. Mm.
So nilikuwa nimejaribu kumkatia kwanza, akanikataa kuguza, alikuwa na boy.
Mm. Mm.
After kunikataa, so baadaye alikamkujua nimepata kamganda.
Mm.
Unajua madem nao wanakuanga funny. Dem anaweza kufeel anakupenda.
Mm. Mm.
Kwanza anakuambia ni bestie, bestie, bestie hapa hivi, but akona feelings zako.
Mm. Mm.
So ile time utapata dem mwingine anaanza kusikia vibaya.
Mm. Vibaya.
So dem siku moja alisikia nimepata dem Mganda.
Mm.
Amesikia tu story huko, alikuwa anataka niende kwake nimtembelee. Tulikuwa na alikuwa just a friend.
Mm.
Nionanga dem amekaa kwangu mbio.
Mm.
Amegonganisha mlango.
Mm.
Before akam
Mm.
Kitu ilikuwa isha happen kiubeshte. Ilikuwa isha happen kiubeshte.
Oh, ulikuwa usha test gani kaa inafanya kazi.
Eh, kiubeshte sasa. But kiubeshte kwa sababu alishaniambia ako na boy mwingine.
Oh.
So bana
So hapo ulikuwa already uko na kasol tie fulani already.
kashaanza, sasa ishaanza msee. Walai. Hiyo kitu ya serious.
Mtu road test ushaenda.
Tushafanya ka road test, tukaona gari iko poa, ipotei kwa line na inasonga.
Eh, eh, eh.
So vile alisikianga niko na Mganda, alikuja ameunganisha mlango siku moja kama sijafunga. So kama tumekaa na dem tuko kwa kitanda. So unajua hostel za campus vile ziko, ka kitanda tu hivi na kameza.
Yeah, yeah, yeah.
Akuja akalia ka kiti ka study table.
Mm,
Mse alikuja ameambia huyo dem, do you know this guy has been eh? For the last one month he has been on me. Okay, sitaki kutumia jina, the F word, eh?
mm, mm,
For the last one month.
mm,
Hey, dem, unajua Waganda ni wa softy.
mm.
So dem aliniangalia tu akasema, God Bambi, is it true? Hey, so nikaona hapa ni kesi. So mimi nijichocha. Nikamwambia saa nyi fanyeni hivi, hebu kwanza tokeni kwa yangu, mimi niko kwa nyumba yangu. Tokeni kwanza.
Ukawafukuza.
Hey, nikawafukuza wote.
Umemea pembe hata wewe.
Wakaenda. Ah, manzi, unajua sasa unashinda utajitetea aje kwanza.
Eh, yes.
So lazima ujichoche kwanza, uje, ah wewe tokeni.
Wewe tokeni.
Wakatoka.
Mm,
Wakiwa wamejam.
mm,
So to make the long story short, ilirudingi sasa ikataniwa Mganda tukaachana, kachukua Mkenya.
eh.
So ude Mkenya tukadate campus life yangu yote. Ah, tukamaliza campus, nikakaa nikapata job mbele yake na huku Ruaraka, nikamconnect job the same company nilikuwa nafanya but different department. Yeye akaenda sales, mimi nikaenda accounts. So tukafanya fanya job one year. Napata dem kila wakati anaguguma nini za hii kampuni itaitwa Maiseki ya transport ya shipping company ya Denmark.
Mhm.
Napata kila time ana Google, ana Google.
Mm,
Namuuliza, "Eh, mbona unapenda hizi?" "Ah, napendanga tu for fun."
mm.
Eh, manzi kumbe dem ako na vitu anatengeneza pipeline, anatengeneza ziko kwa pipeline za kwenda majuu na mimi aniambii.
Mhm. Wa.
Sasa tumedate naye tuko ilikuwa I think almost fifth year tukiwa tuna date by the way kabisa.
Yeah. Mm, mm, mm,
Then one day tena red flag ilitokea, mi siku note ameenda out. So kwao nilikuwa najulikana zaidi, tunajuana kila kitu.
mm,
So weekends mamake alikuwa anajuanga dem ako wangu.
mm,
So weekend moja ikafika saa 4 kama hajapiga simu kusema ako wapi, na alikuwa ametoka asubuhi around 10.
Yeah.
Na kwao ilikuwanga lazima report aambie madha yake, ndio madha yake afunge gates. Walikuwa tu hapa Nairobi kwao na hapa hivyo Riruta. So hii siku ika happen hivi. Mamake akanipigia simu kitu saa 4. Akaniuliza mko na nani? Sitaki kumsema majina.
Mm,
Niambia, ai hapana, mimi sijamuona leo.
mm,
Na sasa alitoka huku saa 4 asubuhi aliniambia amekaa mkwako.
mm, mm.
Eh, nikamwambia na mimi aliniambia leo haendi mahali. Leo anashinda home, sijui ako na wageni.
Eh, yeah. Yes.
Unaona?
Mm,
Eh, so after hapo nikampigia simu.
mm,
Kumpigia, hajui nimeongea na mama yake.
mm.
Kumpigia, I think akaenda choo, alikuwa club, akaenda kwa loo akaniambia, "Hey manzi, nilikuwa nimeacha simu sitting room, ah bedroom, sorry bedroom, ikicharge sasa ndio nimeichukua."
Eh. Mm,
Niambia acha kunidanganya huko home.
mm,
Tushaongea na mama amenishoa huko.
mm,
Ah, to make the story short, akanidanganya kidogo hivi. Then nikamwambia fanya hivi, pale huko niambie I come for you because your mom is worried. Sasa hiyo ishafika kwa hako ameshika simu kadhaa, ilikuwa ishafika saa 8 usiku.
Ish.
Akaniambia I'm coming, acha nikuje. So mimi kitu ikaniambia enda ukae kwa balcony. Hiyo place ilikuwa na stay. Ukikaa kwa balcony kuna venye mtu alikuwa na gari kama kwa barabara na kwa parking. So nikakaa hapo. Ile gari ilikam ni gari ya GM ile kampuni yetu. General manager, serious.
Wacha. Ay, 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 ay.
Eh, gari imekam na si ile inakam ina drop mtu. Ni ile inakam inakaa kwa parking madakika kadhaa.
Ish.
Umeona? Manze hiyo ni kugongewa live bana.
Wacha.
Ai. Lakini sasa hiyo ushikanishi kwa sababu sasa hiyo you are so much in love. Umedate mtu for 5 years.
Yes.
Like everyone knows huyu atakuwa bibi yako, wewe uko sure atakuwa wife yako, kila kitu umeingiana.
So your manager ndiye anafanya hiyo shughuli.
GM bana. Na huyu GM ni yeye alikuwa ameniconnect job kwa hiyo kampuni bado. Then nikaongea na yeye akaconnect huyu dem.
Kai.
Unaona?
Yeah.
Kumbe ana connect then aende alipwe. So
So anamleta hadi kwako hata.
sasa alimleta hadi hapo. Imagine.
Kai, ulifeel aje samani?
So it feels bad, but by that time the problem with love sometimes balcony.
Mm. So wewe ulikaa tu kwa hapa tu kwa nini ukaochi?
So vile niona ameshuka mat, hiyo gari, sorry, hiyo gari ya GM, nikateremka stairs.
Uka. Mm.
So akiingia stairs hivi, unajua alikuwa afikiria GM alikuwa na gari mbili, alikuwa na Harrier, hiyo time ndio zilikuwa zimetokea sana, na alikuwa na NZD.
Mm. Yeah.
So alileta na NZD. But huyu dem hakuwa anajua, najua GM anakuwa na NZD.
Okay.
Anasahau mimi nilikuwa najua GM mbele yake.
Mm.
Because I had met that GM through my sister kitambo.
Mm.
So nikateremka stairs. So vile alinifungulia kageti hivi kakuingia flat. Kitu ya kwanza ni chukua phone. Alikuwa nayo kwa mkono, nikachukua phone. Na yeye hakuresist. So tukapanda stairs. Tukifika kwa nyumba hivi simu inapigwa.
Mm. Eh.
Naona imeandikwa, alikuwa itangwa okay jina yake, nikaona hiyo jina hiyo GM kwa simu.
Mm.
So nikampea simu, nikamwambia wewe ongea naye usikie.
Mm.
Nikasikia akimwambia, "Hey, umefika, umeingia kwa uko sawa?"
Mm.
Eh? Sasa ikawa hapo tuko hapo, niko na sasa hapa iko serious. So akamaliza kuongea, tukakaa, tukakesi ni gani hizi nini nini. Obvious anakusikizia. Oh, kaniambia sijui kwa mpeleka kazini yake kwa GM amconnect job, story mingi.
Eh. Ndio usiku sasa.
But you are in love, so and love is blind as they say.
Eh, eh. Do you believe love ni blind ama wewe ndio blind?
Love is blind sometimes. In most cases.
Ni love ama ni sisi tunakuwa blind?
Love inatu blind and sisi. You become blind because you see red flags and you ignore them.
Mm. Mm. Yeah.
You start feeling like, wacha nimsamehe tu ni mtu wangu nini nini nini.
Mm. Mm.
So unapata vitu zingine utaignore na ushaonyeshwa red flag.
Mm.
God mwenyewe ashakwambia hii hapa ni kunoma.
Hiyo haiendi. Mm.
So mimi nikasikiziwa, nikaingia box. Unaona? Naambiwa, oh, kazi yangu ilikuwa mtafutia kazi nini.
Mm.
So let alone make the long story short, vile aliendanga sasa Denmark, that's when later I came to know through someone now, a common friend, oh, actually the cousin.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikaa chini akanielezea story zote vile alikuwa anaenda out na akina GM, anawaacha siku mingi because there are instances zilikuwa zimetokeanga anadanganya, aliacha simu bedroom ama sitting room akaenda hivyo.
Mm. Mm.
Unaona? Like ukimpigia simu hautampata leo.
Mm. Mm.
Atakupigia kesho asubuhi akwambie nirudi bedroom, nilikuwa nimeacha simu ikicharge, nirudi bedroom late kulikuwa watch movie.
Yeah. Mm.
Nirudi kitu saa 8.
Hey.
So nikawa siwezi kucall saa 8 umedoze.
Wa, kukupanga mzee.
Msee unaingia box. So baadaye
Unapangwa ukaona ukapangika mzee.
bana, so ndio alirudingi vile alienda majuu, ndio sasa kazi nyingi akanipatia story yote.
Okay. Huyo mkaachana hivyo.
Hiyo tukasare, tukaachana.
Twende kwa watano.
We si watano mzee. We si watano.
Kwa tuko watano.
Zi, we, hapana, hapana.
Wewe. Eh.
Acha viewers wanatuambia tuko wangapi saizi. Na tuko watano. So, sasa the next one after tumeachana huyo,
Eh, eh. Mm.
after tumeachana hapo ndio I think I got someone else.
Mm.
But that was not even a friend anyway.
Mm.
No, was not my girlfriend. Eh?
Mm.
In that process tumekosa, I met a friend of my sister. So unajua sasa ushakaa na udem yaka, ushajua kila kitu, ushaiva manze, uko sawa, eh?
Mm. Mm.
So umepatana na dem.
Washajua chenye unasema.
So umepatana na dem beshte ya sis, tumeenda kiubeshte tu hivi.
Mm.
Manze akapata ball. Unaona? Actually it was the first nini without protection after tumepimwa nini, akapatanga ball. Hii najua hata ujuangi hiyo story.
I know. Najua mbaya sana.
Unajua? So akapatanga ball.
Mm.
But hatukuoana hata tukaa pamoja. So in the process ya kupata ball, akapata mtoi akaenda kwao, mama yake akaniuliza mtoi anataka animiwe wapi, nikasema kwetu. So I was taking care of the kid up from that time up to date, eh?
Yeah. Mm.
So after hapo hatungezana na yeye. Oh, though tulianzana after mtoi amekuwa like 4 months, I thought like sina dem na miaka imesonga, acha nichukue tu huyu ni muoe.
Mm. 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 Mm.
Hii makosa my friend, makosa.
Makosa. Hapo ndio DJ Afro anakujianga.
Makosa, makosa.
Makosa. Makosa sasa.
Hiyo sasa, eh?
Masani ya usiku usiku.
Msee bana, So nikachukua dem nikasema ati sana mwana wewe si dem yako hata mjakatiana, so hakuna love hapo imegrow.
Eh. Mm. Na hakuna.
So nikamchukua tukakaa, I think tulikaa miezi kidogo.
Mm. Mm.
Yote nilikuwa ishi Paipu.
Mm.
Sasa unachukua mdem na sasa uko ka nyumba sijui tu ka bed sitter hivi. Sio unajua nini unaanza life, eh?
Mm. Director amecheka venye umesema paipu.
Kwani wa Paipu?
Sijui, sijui.
Ama kona kademu huko.
Watu wengi wanaanzia maisha huko.
Paipu? Yeah, true, true, true.
Watu wengi wengi wengi.
Nairobi watu wanaanza mapaipu ama Githurai.
Mm, mm. Ama Kariobangi.
Yeah, sure.
Mm.
So tukaona kuna mtoi nini sasa tuhame bed one, ni bed sitter tuende one bedroom.
Mm. Mm. Eh.
So tukahamia na hizo sasa za huko fedha sasa. Ilifika mahali nika lose job.
Yeah.
Kwa muhindi sama uniluzingi kazi. Nakuwa siko job for 6 months. It was very hard. Sababu kwa mtu yuko na wife. Huyo wife hakuwa employed. Alikuwa employed before apate ball akaacha job. So alikuwa saa kama housewife. But before niache job nilikuwa nishachukua do, mahali nilikuwa save, nikamwekea biz, nikamwekea kinyozi na mamovie hiyo time, nikamwekea grocery. So zilikuwa biz mbili. Yako ile side, kinyozi iko ile side, then grocery iko hii side. So yako kwa grocery, lakini kinyozi ni kabro kake kadogo kana simamia. We, so job imeisha.
Mm.
Nimekaa 6 months nimesota. Ikafika mahali akaanza kuni diss mbaya sana. Hakuwa kama mimi ni mtu. Hata sikuwa naweza kukaa kwangu by the way. Ilifika mahali nalipa rent. Sikuwa job but I used to pay rent. Hiyo one bedroom. Unapata anakutusi like wewe ni mwanaume gani, wewe ni kutafuta job. Na unajua siku hizi ile era ya kuzunguka na CV kudrop kutafuta iliisha.
Iliisha msee, iliisha.
Wewe unaenda tu sasa ama simu ama any online unatuma CV zako unatulia. So yeye alikuwa anafanya hivyo, hakuwa anaona niki apply jobs, but alikuwa anaona mimi nikiwa kwa nyumba nikiwatch movie. Hajui kitu nishafanya. Hii ikafika mahali anaanza kuniambia, manzi unafaa unatoka unaenda kutafuta job kwa watu wengine, hata kama ni mjei wewe ndio ufanye mjei.
Mm. Mhm.
Unaona vitu zingine tu mbaya. Yaani nakwambia ni wewe umemwekea.
Anasahau hii busy hata wewe ndio ulimfungulia. Yeah.
Na saa zingine hiyo biz anashindwa hata kuisustain, hana rent.
Mm.
Amekosa hadi rent ame. So hiyo ilikuwa, it was so chaotic because then kuna siku nimeenda LD kufanya biz fulani, kurudi napata dem kila kitu imeswipiwa kwa nyumba.
What?
Imeenda yote. Actually acha before hata turudi hapo nimekumbuka. Huyu dem alinishow mambo. Before tu nikam kumchukua, alikuwa kuna time nilikuwa nishakaa naye kama mwezi mmoja nikiwa na ball. Sasa hiyo nikiwa paipu. Siku moja sasa nikitoka hera naingia hivi napata ana caretaker anauliza, Mwangi, kwani mnahama bila notice? Namuuliza kuhama aje? Ambia si nipata nani hapo akiweka vitu kwa roli anaweka vitu.
Mm.
Msee, mimi nasikianga story but yote mimi nijionea. Nilikuwa nasikianga tu story. Tidema anabebanga vitu kwa nyumba. Mimi nimepanda kwa kejani hivi napata hakuna yeni.
Wow.
Kama at least tu kadogo kale ngine kalikuwa kadogo kanakaa ulimi hivi. Ndio kalikuwa mabaki hapo.
Umewachiwa hapo.
Na ka suitcase kangu pale kona. So unajua ukiingia kiroom hivi ni kikubwa, kibed sita, unaona ka nini huko?
Jisunde hapo. Eh, hata usingizi inakosa.
Ka suitcase kako huko kona. Msee niliachangwa hivyo bila kitu. So hiyo ni mara ya kwanza. So after ame give birth, akaendanga vitu alihama nazo sijui aliendanga up to date sikuwa ijua.
Mm. Why?
So after hapo si ndio nishamchukua after amezaa mtoto ako na 4 months.
Yeah. Mm.
So nimekosa job, then nimekaa nimepata tena, the same thing has happened. But this time si ati amehama. Vitu zimebebwa na watu wa Shylock.
Mm-hmm.
Alienda akachukua maloans na hasemi.
Kai.
So nilikuwa na kang'ombe ushauri nikakauza. Nikabaya nikaleta hizo vitu kutoka kwa Shylock. Nikarudisha kwa hao. Tukakaa tena nikaenda LD, kuna vile nilikuwa naendanga LD kwa haso nilikuwa natafuta huko. Kurudi tena the same thing nilipata vitu zimeenda tena. Second time sasa na Shylock tena. So what I did nikamwambia siwezi lipa one bedroom, nyumba imebaki kitanda peke yake na kiti, kulikuwa kiti moja 3 seater.
Mm. Yes.
Siwezi nini lipa one bedroom for that. So itabidi umehamia bed sitter. Yeah. Unajua makosa.
Makosa.
Unajua sasa madem watakangi kuonekana akienda kwanza kushuka chini the same plot.
Mm. Itukupanda na kushuka. Mm.
Alikuwa one bedroom ameenda nini, wanawake wengine wanaanza kuongea story zake.
Mm.
Hapendi hivyo.
Mm.
So hapo ndio anza kuwaka moto. So akaanza kuniambia wewe mwanaume hakuna kitu unajifanyia, nini nini.
Mm.
So in short I went through a very long hard period.
Mm. Rough time. Mm.
Ilifika place nilikuwa naenda kwa sister yangu kulala kwa kiti. Na nimelipa nyumba kwangu. Na si ati umepigwa amani but umekosa amani. I get peace of mind hauna.
Peace of mind. Mm.
Na unajua one thing about men, men we never want to be loved. Hata Bible imesema men are the ones who are supposed to love.
Yeah.
Women are not supposed to love you, it's to respect you.
Yes, of course. Respect, submit.
So mtu hana respect hapo, amekutusi. So siku moja aliamkanga, it was on a Friday, akasema wacha nikwambie wewe, mimi siwezi kaa na mwanaume hana pesa.
What?
Hivyo live to my face.
Life, life. Ah.
Mimi siwezi kaa mwanaume hana pesa na nimeenda.
Yes.
Akachukua mtoto akaenda. It was on a Friday. Mungu ni nani? Ushaona umeishi na mtu ndiye amekufungia baraka zako.
Yeah.
For 6 months haujai pata job.
Yeah.
Alitokanga hivi kwa hao Friday. Sato Aki usiku sikulala, nilikuwa depressed. Lakini sasa siku sababu yake, mimi nilikuwa nishachoka na yeye by the way. Kwa hata sikuwa nampenda, sikuwa tunapendana. So nilikuwa nasikia uchungu sababu ya huyo mtoi. Felt so bad, eh? So saa tu nimeamka, mimi nilikuwa depressed, sikuweza hata kulala. So ilifika around 2:30 Saturday. Nikaenda nikawatch game, nakumbuka vizuri, ilikuwa game ya Tottenham na Norwich. Hiyo sijai sahau, it was Saturday. So nikaenda nikawatch game. Vile game si unajua base za ball vile hukuwa.
Mm. Mm.
So vile wasi kutoka half time, nimetoka half time hivi nje. Nimeona simu nimepigiwa, ni aje? Nikamwambia, hi, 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 hey, your guard Mwangi, yes. Wafanya accounts, yeah, got a referral from a certain auditor. Huyo auditor nilikuwa nimetuma CV kwa audit firm, eh. Kumbe ameniconnect kwa a law firm, wanataka accountant. Huyo msee mwenye hiyo law firm aliniambia kuja tao saa hizi vile uko tu na jeans, just pick your papers and come. Mi nimeenda saa tano nilikuwa shindo ama ni scammers.
Mm.
Nikatumia sizi hiyo namba, nikamwambia kuna msee amenipigia namba, amenipigia simu ati niende interview. Interview gani uende on a Saturday?
Usiku.
Saturday after. Na anakuambia uende na jeans vile tu huko.
Eh, mafuta. Mm.
Weka na hii namba in case ni disappear, utafuata.
Utrace hii namba.
But utrace hiyo namba. So mi nikaenda interview.
Mm.
Kwenda interview wapata mzee fulani hapo na wife yake, manzi ni msee mpoa. Kama hata wachi kitu anaitangwa Mr. Waweru.
Tuache tumsalute tu.
Yeah, he's a very nice guy. So nimeenda hapo, kafanya interview, kaona nimequalify, wakaniambia nataka salo gani, kaambia salo ile nataka, wakaniambia toka nje to discuss, kurudi wananiambia hiyo salo umesema tunakuongeza 5,000 juu.
Wa.
Pesa mimi sijaiona kutoka nimalize campus hiyo time, ni ya first time. Nikitoka hapo mtu wa kwanza nilipigia huyo dem. Walai.
Wacha kumwambia nini?
Ai, siwezi muacha.
Eh.
Naomba nimepata job.
Eh.
Miezi 6 ndio ulikuwa umenifungia, ulikuwa kisirani. Nimepata kazi na salo nalipo hii na hii na hii.
Wa. Mm.
Huyo msichana alipigianga after hapo like a day. It was on Saturday. From Monday.
Mm.
Alikaa kama ni wanaitangwa aje wa kupokea simu Safaricom.
Customer care.
Customer care wa Safaricom. Alikuwa anapigia mabishto wangu wote.
Eh.
Na familia akina shosho, akina madhe.
Hakimwambie I'm sorry.
Manze tu reconcile, yeah, I'm sorry, I'm sorry.
Mm. I'm ready to come back.
Yeah. Mimi sio nilikuwa nishakuwa kichwa ngumu my friend, eh.
Mm. Mm.
Vile nilikuwa nishaonyeshwa na mapenzi, singerudi nyuma.
Mm.
Mzee. Singerudi nyuma kusikiza.
Mapenzi wewe, mapenzi ni sumu manzi.
Mapenzi ilinitenda. So mimi nikamwambia, ilinionyesha kivumbi.
Eh, eti nikutenda. Watu wanateseka kwa sababu ya mapenzi msei.
I know.
Eh, alafu huyo ni wa sita.
Noma. So we. So hivyo ndio dem tu alitoka.
Kwa hivyo tuko kwa road to 10 people.
Bana. So hivyo ndio dem ndio alitoka.
Eh.
Na story yake ikaisha.
Yes.
Nikamwambia I can never go back.
Mm-hmm.
So after, by the way, after mtoto amefika like 3 years, nikamwambia sasa mimi nitachukua mtoto wangu, nitajilelea.
Eh.
It's a boy. So mtoto nimekuwa naye, he's now 11. Nimemlea for 8 good years. Actually, there's even before we got married, kuna time nilikuwa naishi peke yangu.
11 years. Imagine, imagine, imagine mzee anaweka nywele kaa hii. Na ako na 11 years.
We acha.
Imagine mtu ina ataweka gani?
Hii ni brand, ni brand eh.
Hii ni brand. Eh, wacha tu.
Niko na nini ya.
By the way ni msanii pia. Mm.
So huyo akasonga hivyo. So after ameenda ndio nimepata job kwa akili.
Yeah.
Then after hapo hii na wife sijui sidhani wife anajua. Haki ya Mungu.
Sema wacha ajue leo mtu wangu.
So after hapo I met
Hey, I'm happy mazee.
so after hapo nikapatana na
Mm. Ninaweka moto lazima ujue. Mm.
so nikapatana na mdem fulani, she was akili ya wewe sio nane hajafika nane.
Huyu ni wa nane sasa.
So nilikuwa akili, but hiyo time after nimepata, so ni yeye alikuwa akili.
Mm. Oh, huyo ni wa sita yaya. Mm.
So tumeanza kidogo kidogo kumove hivi. Then sasa now my current wife whom nilikuwa nimejaribu kumkatia 4 years before, immediately after yule wa kwenda majuu ameenda, nilikuwa nimejaribu kumkatia akiwa shule, akiwa MKU, akanikataa.
Ay, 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 ay.
Huyu sasa now my current wife akanikataanga.
Leo umeanikwa. Director amefurahia huko nyuma. Eh?
Vile kuko basi ni life Kanairo.
Eh. Akaukata.
Alikuwa amenikataanga I think like 4 ama 5 years before.
Eh.
So some wakakama along.
Unadhani nini ilifanya akukatae?
Hiyo time I came to learn later, by the way.
Mm.
She was very naive and very innocent. Hakuwa anajua anything. So she used to fear men.
Mm.
Yeah.
Mm.
So
Especially Men, handsome men, handsome men, also tall.
Eh? Alafu sasa kwanza hiyo nilikuwa sasa ndio nilikuwa nampea stress kwanza hiyo time unajua nilikuwa msanii nafanya mangoma, eh.
Tall and handsome. Eh.
Nilikuwa nafanya mangoma, so alikuwa anaogopa hiyo lifestyle, ya usanii nini.
Manze. Mm. Mm.
So that's what I came to learn later.
Mm.
So hapo in that ka process akaanza somehow ku come back.
Yeah.
Unaona sasa ndio tunaanza na akili hapa kidogo. So ilifikanga mahali hatujaanzana kabisa, wakili ikakuwa ni ngumu. We had a lot in common, so much a lot in common with her akili, such that sasa yeye unapata hamwezani. Sometimes when you have a lot of, sometimes you need to have someone who is different from you.
Mm. Yes, yes.
Unaona, hiyo ndo mtaweza kubalance.
Mm. Mm.
But when you share everything in common, your likes are all the same, na si kujifanya manini, inakuwa ngumu kureconcile, eh?
Mm. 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 Mm-hmm.
So huyo kwa sababu hivyo kuna venye, yeah, that's what I believe, yeah.
That's according to you. That's according to you.
And after out of observation, when you share a lot in common, almost everything, yeah, sometimes it becomes hard to nini.
Mm.
At least you need someone who is different from you kidogo.
Unajua kuna watu labda wanasema pale no.
So you don't need someone who is so different from you. You need someone at least who you share some things in common, but some things at least are different. It makes life interesting.
Mm.
You get?
Mm.
And you'll be able to correct each other.
Mm.
Because no one is perfect. You need to keep on correcting each other. But mkikuwa na mtu una kiburi, yeye ana kiburi the same level.
Imagine.
Hamwezani.
Mm. Sasa unaniambia nini?
You get?
Na wewe utaniambia nini?
Aha. Now that was the issue. So it was only like 2 months, it never happened.
Mm.
So that's when I met now my current wife. Eh?
Kwanza wakili msee.
Eh, manze, my rights, my rights, my rights.
Nakwambia wewe, chunga. I know my rights. I know.
I know my rights. We, utajipata we meet in the corridors of justice.
Wewe. Hapo ni kugumu. Hiyo ni kama kupanda mlima bila maji.
Manze, unasikia sijui article what, sijui ya wapi of the constitution. Wewe hata hujui article ni nini wewe.
Article sijui 2 3 0 5 sijui.
Msee bana, hujui article hata ni nini, unasikianga tu wasee wakisema huko parliament.
Mm.
So hivyo ndio sasa aki ilifika mahali nikamwambia God, manze, sasa nisaidie bana.
Ilifika paka ukaomba Mungu.
Yeah, ilifika mahali, for real, by the way, I prayed for marriage. Imefika mahali unafeel now you need to get someone utasettle.
Ukasurrender.
Nikamwambia God sasa
Ano uliona uhandsome, utolu wako na nini imeshindikana.
haisaidii. Hiyo ndio stress sana. Hiyo ndio stress.
Hiyo ndio stress.
Hiyo ndio stress. So nikaona niongee na God.
Mm. Ukabonga naye.
Nikaongea na God.
Mm.
Nikamwambia we just do something ifanye nijue where, which direction do I take. So something happened. Huyu akili kuna mahali aliendanga jo mahali aka hiyo story ya simu akafanya hiyo kitu. So once bitten twice shy.
Mm.
So alifanyanga hiyo story ya simu na hashiki simu, then asubuhi anakupigia simu with the excuses. Hiyo kitu nilikata hivyo by the way.
Eish.
Nikaambia God hivyo ndio nataka.
Mm. Mm.
So that's how I met my current wife. Tukadate for one year. Then we got married.
Mm.
Yeah, sasa tuko sawa.
So let me ask you this question. How many ladies? Because ulikuwa umekataa mwanzo, hata nirudie. How many ladies ulidate before you got the one you have now?
Sasa ya kudate, mtu ulidate cha ukweli sasa si yao hapo ni wangapi? Mtu ulidate cha ukweli.
Sema tu the number, wacha kutuanza kutuhesabia cha ukweli cha uongo.
There were three, I think. Three. These are three.
Yaani hao watu wote umehesabu na tuambia 3 bro.
No, unajua wengine, unajua saizi kitu kama unajua kitu kama ya high school, eh?
Manze tumekuwa tu na wewe hapa mtu wangu. Tumekuwa tu na wewe hapa.
Unaona kitu kama ya high school.
Mm.
Vitu za high school ati hizo tukiwa form 5 6 hizo, hiyo hata huwezi sema ni kudate, hiyo ni utoto. Hata hamjielewi. Nyinyi mnafanya kitu kuzi inafanywa.
Nasema ukiwa serious sasa.
Eh, hiyo mko tu, hiyo I believe ni utoto because hata hamjielewi.
Mm. Do you believe the wife or the woman you have right now, huyo ndio true love yako?
Umeget? Yeah, she's but unajua true love pia ina depend, unajua nakwambia sasa
Hapo watu true love pia.
unajua nasema unajua love
Bibi yako anatazama mzee.
zi
Chunga ndoa mzee.
zi hata si hivyo. Anajua namwambianga. True love, unajua love si ile mapenzi ya kusikia unawashawashwa.
Okay.
Umeget? Love si hiyo kusikia unawashwa.
True love ni nini?
True love ni pale unafikanga mahali unaishi na mtu, unamzoea. It's in the Bible. When it comes to caring, understanding mtu, umeget? So true love ni ile mtu ako hapo anajua, hey, this is my husband and this is my wife, ako na weakness fulani, but I will live with it, unaona? You handle it with respect, unaona? That's why you know you have true love.
Yes.
So I'll say that, yeah, she is, because anajua weakness zangu na anazihandle, anaishi na mimi na weakness zangu. Na mimi pia weakness zake nazijua zote, naishi nazo. Umeget? But unajua ladies, they never love.
Ladies don't love men. Ah, hata it's biblical.
Lakini kuna wale ambao wanasemanga akina nilikuwa nampenda.
They say, wanasemanga, but that's not the truth. Dem, wacha nikwambie, dem anapenda mwanaume ile kitu ako nayo. Dem ana respecting mwanaume.
Okay.
They do respect men, but dem anapendanga mtu ile kitu ako nayo ukiwa mwanaume.
Okay.
Yes.
Wewe uko na wife, usha settle na yeye, uko na familia. But bro, we have this issue ambaye men wana struggle nayo. Like unapata mwanaume ako na gari, mwanaume ako tu na hao poa, one bedroom yake, but anatafuta a true love, but amekosa. Una feel amejaribu vile wewe ulijaribu tu, imekosekana. Na this person hajaokoka. So mtu kama huyo atatumia njia gani ndiye apate? Yeye unajua umeenda kwa Mungu, umebonga na yeye. Yeye atatumia njia gani ndiye apate? Na yeye hajaokoka.
Unajua hapo mi I'll say kitu moja inakuwa controversial, but I believe you have to kiss many frogs sometimes to get true love, because to get your person, not really true, your person who was meant to be yours, because you know there are some men unapata mtu ako na kila kitu as you have said, but unaweza kuwa na gari, uko na nyumba, uko na pesa, but you don't have the inner strength as a person, as a man.
Yes. Your person. Yes.
You get it? What do I mean this? Unapata kuna mwanaume hajui kuhandle heartbreaks.
Okay.
So cause heartbreak na dame like a year ago, bado ako hapa, ni heartbreak, unaona? Hao ndio wanaitangwa Andrew Kiba au anaita katufukusui.
Analia. Tufukusui.
So unapata mwanaume hana, you know, as a man, you become a man not out of your physicality only, but what you carry as a human being, your heart and stuff. There's some things you have to get over, whether you like it or not. The world is not easy for men.
Yeah.
Unfortunately, hivyo ndio iko. So ukiwa mwanaume, you can cry, you can do whatever you want to do, but the fact is lazima ujikaaze. So uko hapo unapata mtu ako hapo anafikiria mambo ya heartbreak ya last year. Msee, ukiangalia God vile aliumba, God aliumba wanaume wengi, wanawake wengi kuliko wanaume.
Yeah.
True.
Na sasa wanazidi kuwa wengi.
Na wazidi kuwa wengi. Hata biologically ukiangalia, usome mambo X chromosomes na Y chromosomes, you find that where we have two, a man and a woman, you have like 8 X's, 7, sorry, 7, and 1 Y. So those are 8 women, 1 man. You get? So if someone got heartbroken one woman, that's not the end of the world. Huh? You try to get another person because hautaijua. Hakuna hata tuseme kitu simple kama biz. Huwezi anza biz moja leo na uko sure hiyo ndio itawaka.
How can a person know that this person is my person na wajaoana naye?
Lazima ukuwe na
Wako tu kwa relationship. Eh. Utajua aje?
lazima ukuwe na checklist. You need to have a checklist what you want in a woman. You get? And not only just what you want.
Yes.
Look at what you want and what you can also offer.
Not only a woman, also men.
Ndio nasema for men, exactly.
Eh. 'Cause ni both. Eh.
Even a woman, you have to look, you must have a checklist.
Yeah.
I want this and this and this. But you know, for women, inakuanga mrefu hivi. Eh? But try to be realistic. Eh?
Yeah.
I want this and this and this in a man. I want this and this in a woman.
Na woman.
Ukuwe na hiyo checklist. So dem amecommit leo KG.
Yes.
So akuja angalie, aanze kutick checklist. Ukitick hiyo checklist yako, usigoje umfike yale ya mwisho 100%. Kwa utaipata 100%. Enda kwa Yesu ama umbe mwanaume wako.
Ungoje tu ukufe uende mbinguni utapata huko.
Ama uumbe mwanaume wako ama demu wako. If you get like 75%, you are good to go.
Yeah.
Then ukiingia pale ujue hakuna kitu perfect. There is no perfect relationship, no perfect marriage.
Yeah.
So you are ready to meet an imperfect person, trying to make each other perfect. I get? And for you to make each other almost perfect, because you can't be perfect, you have to reconcile and have to come to a consensus.
Yeah.
Relationships ama marriages is about sacrifice.
Okay.
Kuna vitu uta sacrifice. This is what I like, this is what I don't like and stuff. Na the other person. So lazima una sacrifice some things, na yeye ana sacrifice, ndio mna kuna come to a consensus.
Mnakaa pamoja.
That's the only way you can make. But huwezi enda hapo ukiwa hardliner kwa relationship ama marriage.
Okay.
Hautatoboa. Inataka mnasikizana.
It's like two-way traffic, 50-50 yani.
Yes. Lazima ka 50-50, lazima kuna vitu uta lose ama utaachilia na yeye the same.
Yeah.
Na kuna vitu utapick zake na yeye pick zako ndio mpatane.
But siku hizi tunasikia watu wanasema hakuna wanawake wa kuoa na hakuna wanaume. Unafikiri nini? What went wrong?
Unajua saizi the reality is
Mm.
social media imechange vitu mingi.
Aha.
Si kaa kitambo wakati watu walikuwa wanakaa chini mnapiga story, mnaonana, mna meet, mna have social media, mnaongea conversation, mnasomana akili, mnajua, unaona.
Eh. Mm. Mm.
Siku hizi social media watu wataanza kudate online.
Mhm.
Sawa? Watu wanaona vitu online, watu wanachase zile vitu ziko online, things which are not realistic.
Yes. Yes. Mm.
Unaona?
Mm.
Because zile vitu zinafanywa online sizo ziko kwa ground.
Mm. Yeah.
Get?
Mm.
So saizi hata ukiangalia place kama Nairobi saizi, take for example, hakuna biz siku hizi iko mingi kila mahali kama clubs.
Mm. Kweli.
Clubs ziko everywhere.
Mm.
Umeget?
Mm. Kila kona.
Kila kona.
Mm.
Na si kaa kitambo. Kitambo ulikuwa unapata Wakenya wanaenda kwa club ma Thursday ama Friday, Saturday.
Mm. Mm.
Siku hizi hata Monday unaenda unapata parking ya club iko hivi.
Na ni Monday.
Monday. So ingia hapo uone, usimame tu hapo ama uingie uone wala mademu wanaingia huko. Unfortunately, najua kuna subscribers wa mademu, but it hurt, but that's the truth.
Mm.
Mademu siku hizi
Msi unsubscribe please. Wacha tusikize tu, hii ni ya kusikiza tu, unatulia.
mademu siku hizi ukiangalia hata clubs ama uende huko mtaani, mademu ndio wanatumia drugs sana kuliko hata wanaume.
Mm. Really?
Yes. Ukienda club utapata mwanaume anakunywa pombe.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Dem utampata na pombe na kuna shisha hapo. So already anatumia nini mbili kwanza.
Moshi.
Kwanza shisha ni ya madem siku hizi.
Eh.
Madem club ndio wanavuta mashisha.
Na director anaitika.
Huyo anatambua, huyo anajua choche zote.
Anatambua chochezi.
So ukienda maclub zote unapata zimejaa.
Nafikiri ameweka msalaba.
Then ukiangalia ile population iko huko ni madem ndio wengi.
Eh. Wengi. Mhm.
So unapata amelewa, amevuta shisha, ameweka weed.
Mm.
Unaona? Kuna kina velo, yaani there are a lot of things, eh?
Yes.
Kama ni weed, kuna types zake wanatumia zote.
Mm. Yes.
The same pia men wame get into drugs pia. You get?
Mm.
Na men most utapata some of the things zinafanya waende kwa drugs ni pressure ya life.
Mm. Ah.
Wanaume hawana job, wako idle.
Mm.
Mwanaume hana kitu na ako na dem anafaa kumfurahisha.
Mm. Mhm.
Umeget?
Yeah.
So this man will do anything kufurahisha yule dem.
Mm.
So, ampeleke out, afanye hii, anunue nini, unaona?
Mm.
So unapata mwanaume anakaa hivi pia anaona pressure life imekuwa mob.
Mm. Mm.
Unaona saa zingine analemewa hata kwenda forward kutafuta dem kuoa.
Mhm. Mm. Mm.
Because life imekuwa ngumu, anaona siwezi afford hii kitu.
Yeah.
Umeget?
Mm.
Haya, kama sasa hivyo life haiko, hana enough capital ama hana, sorry, hana enough money, inabidi ya pretend.
Mm. Eh.
Haya, dem na yeye amekaa huku, dem ametoka Mushadha, but amekaa huku ameanza kujifanya wa Kanairo.
Mm. Mm.
Na yeye pia ana pretend.
Mm.
So two pretending people meet, they want to start a relationship or marriage.
Mm. Itakuwa mbaya sana.
Haiwezi work out.
Mm.
It can't work out.
Yes.
Because the moment you get into that house, umeanza kukaa na mtu, that's when you start seeing the true characters of a person.
Yes.
But mkidate, mkienda huko nje, mkienda sijui club wapi, ni ngumu uone true character.
Yeah.
Utajua character msi mkiingia kwa hao.
Mm. Mkiingia kwa hao hapo ndio utamjua fiti.
Yes. Utamjua poa.
Let's talk about these guys ambao wako church. Wacha tuongelee church people, eh? Hapa kanisani tuko na single men na single ladies. But now kitu huwa inanishangaza ama inashtua ni unapata these men wanaenda wanaoa wale wenye hata hawajaokoka. Na these ladies wanaolewa na kwa wale watu pia hawajaokoka. Wakiwa hapa kanisani, nini huwa ina happen? Wao waonani? Ama nini huwa ina happen?
Sasa kama kuna place kwa tricky ni kanisa. Because unajua kanisa, most of majority, not everyone, but majority of the people in churches wanakuanga wameenda kujificha huko.
Yes. Mm. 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 Mhm.
Mtu amefanya vitu zake zote huku nje anaenda kujificha huko church.
Mm. Mm.
So unapatanga church siku hizi, church is full of hypocrisy.
Mm.
So watu wengi wale kwa kanisa ni hypocritical in majority.
Mhm.
Out of experience, hata zile church umeenda, hata you know the church, the hypocrisy that was there.
Mm. Okay.
You look from the top to the bottom, hey, full of hypocrisy.
Mm. Mm.
So watu vile nimesema, two hypocritical people when they meet, they can't move forward.
Mm.
So dem amepata boy Asha wa kanisa, wameanza kudate kidogo ama wameanza kuvibe kidogo, ana realize hey, was a keyboard.
Yes. Eh. Asha na keyboardist.
Then Asha na keyboard leo wameenda wamedate mahali, huyu dem ni Asha, mse wa keyboard wana mse wa keyboard. Director wa keyboard. Tumeguza mlima.
Tumeguza mlima.
Sasa Asha amepata mse wa keyboard.
Eh.
Yeah, alikuwa anajua sisi wote tumeokoka.
Tumeokoka.
Wameenda date ya kwanza, ya pili, mzee wa keyboard ameanza kudai vile tumeona.
Mm. Mm.
So dem ana realize, ah, ya, huku ni wapi huku?
Hapa.
Huku ni wapi?
Eh.
So afadhali anaenda huko nje. Kuzuko nje atapanda mse real, mse pretend.
Yeah.
The same thing with a guy, unakaa unapata kadem kachache nini nini nini, wewe unakaa ni kaasha ka innocent.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka tu hivi nje kakuexplain ama usikie story zake huko nje, my friend, unasema acha niende nipata huko nje.
Mm.
Sawa. Let me go for that imperfect person ama who seem not to be perfect, ni come tu tujaribu na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Kuliko huyo wa kanisa anajifanya so perfect and it's just so hypocritical.
Mm.
Unaona saa mtu that unapata wase wengi kaa church inakuwa ngumu.
Mm.
Because wale ni watu wana pretend kutoka kanisani.
Hapo kanisani. So hapa hakuna true love.
Kuna pale ni pretense full.
Mm.
Sometimes unapata church zingine wanajaribu kumconnect huyu na huyu na huyu.
Mm.
You know you can't force it.
Yes.
Kama ni love huwezi force.
Yes, yes. Mm.
Hiyo ni kitu inajileta.
Yeah.
So church zingine zinajaribu kuconnect wase, hey, huyu huyu unajaribu kupushiwa kupushiwa, wewe tunataka ukuwe pastor, so oh, huyu you know.
Mm. Yeah. Yeah. Pale. Mm.
I think hata unajua how to experience.
Of course.
Eh? Nimeona wase wameoa mapasi nini nini nini, wase unajua mabeshta wako.
Hizo vitu wacha tu. Yeah.
After like an year or two na walifanyaje church wedding ndio wameenda divorce.
Yes.
Cause first hao wameenda, wamesukumwa, wameipata na watu wawili wana pretend.
Mm. Mm.
After hapo wameingia kwa marriage, eh?
Mm. Mm.
Si kuna mmoja wao alikuwa ashafanya ma road test mzuri.
Mm. Akaiva.
Akaiva. Huyu mwingine ashikanishi. So umeingia kwa marriage, marriage unajua pia hii upande ni muhimu sana hiyo sector.
Mm. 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 Mm.
Huyu hajiwezi, hayuko sawa, hawezi toboa.
Mm. Mm.
After 6 months wasema, msee, hii kitu hata isimami tutafanya aje?
Mm.
So unaona wewe jitoe.
Mm. Mm. Yeah.
So that's the issue, I believe.
So now true love inategemea na nini? Kwa sababu umesema eti kama mashini ifanyi hapo pia ndo hiyo love hakuna. True love ina ndio sasa hii true love isimame inategemea na vitu ngapi?
Unajua true love ama love yenyewe, love is a pillar.
Mm. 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 Yeah.
Get?
Mm.
It's a pillar of marriage ama relationship.
Yeah. Mm.
Na sijui ama hii ni above 18. Because marriage ama relationship, it's built on love and sex.
Mhm.
Hizo vitu mbili.
Mhm.
So if one fails, the other one is about to go down.
Mm.
Because ni pillar moja imebaki imeshikilia marriage. Watu pretend ati oh, si lazima hiyo kitu, si lazima hiyo kitu. Just try to go into a relationship with someone in the name of love, then you're not sleeping that person. It will go down. Hakuna mahali mtapelekana. So lazima mkwe kuna mapenzi ya love na pia kuna mapenzi ingine.
Mm.
Lazima kitendo iko sawa.
Mm. Mhm.
Cause usipotosheleza bibi yako ama bwanako, bibi ataenda huko atapata mtu amtosheleza nje ama bwana ataenda. Unaona?
Mhm.
So siwezi ambiwa ati kuna true love bila nini hiyo kitendo.
Mm.
Lazima ukuwe na, they have to go hand in hand.
Mhm. Do you believe a person mwenye hana kitu anaweza shikana na mwenye ako nayo na huyu mwenye hana kitu apate true love kwa mwenye ako nayo?
Okay, kuna wale watu, okay, it can happen, but unajua kuna ile love ya kupenda mtu na kuna love ya ile you feel you want to support this person.
Hey.
Yes.
Eh, eh.
So huyo unaona huyu ni mtu wacha ni mpige support.
Wacha nimsupport.
So siwezi mwacha, ni wangu, tushapatana, ishafika hapo. Kuna watu, but I think it's very few.
Nikuulize wewe, raundi hii ama ile time uko na job ungepata dem mwenye ako nazo na kuambia anakupenda, akushike mkono, ungeamini hiyo ni true love?
Ati mwenye akona?
Ako na do hiyo time hukuwa na job.
Akona do.
Eh, hiyo time hukuwa na job. You remember hiyo time hukuwa na kazi. Akupata akuambie ni aje, tumependana, acha nikushike mkono tuende. Hiyo ungeamini ni true love ama angekuwa anakusupport wewe? Ingekuwa ni support anakupiga ama ni nini?
Okay, vile nimesema unaona me like there's an experience. I have a friend of mine.
Bro, acha kutuchanganya.
Wacha kwambie. Hiyo kuna mademu wako, kama umeget vile nimesema, kuna mademu watakupiga support na watakupenda, but they are not very many.
Eh. Eh. Mhm. Oh.
But they are there. Because me I've seen, I have a friend of mine in Mombasa. The guy hakuwa na doa, hakuwa na job. Then the wife was working, was a senior person Barclays Bank. Eh? But the guy was very saved. Na alikuwa anataka vision yake ni church.
The wife took money akamfungulia church. Church walianza na watoto. So I've seen people, they are women. We have very special characters, very special.
Yeah.
Yeah, we have, they're there. Si ati hawako.
Mm.
Kuna mademu popo atakusupport.
Yeah.
Yeah.
Mm. For those men ambao wametafuta true love for long, like wametry like with the different ladies, let's say like 5, 6, na wame give up, wanaona afadhali wakae hivyo. Unaweza waambia nini watu kama hao?
Saa msee haufai ku give up bana. Sasa una give up aje?
Lakini ni sita, kumbuka ni sita.
Because there's always a light at the end of the tunnel.
Okay.
So why should you give up ukiwa katikati?
So azidi tu kung'ang'ana.
Mbona u give up ukiwa katikati ya tunnel?
Mm.
Because ukibaki hapo katikati utarudi nyuma ama utaenda wapi? So you have to decide usonge mbele. Now there's always someone meant for you as a man, ama someone meant for you as a woman.
Mm.
There's always that one person.
Mm.
That's why unasikia mambo ya missing rib, eh? So it's just a matter of time. You have to be patient.
Mm.
Na you also, hata mwenyewe unafaa ujiangalie.
Yeah.
Issue yangu ni nini? Because I'm not perfect. She's not perfect. So kama umekosa ama umedate watoto madem sita ama nini ama wangapi na hujapata, then you have, hata mwenyewe unafaa ukae chini ujiulize shida yangu ni nini. Unaona? Then after hapo, when you do a analysis about your life ama about yourself, you decide to move forward. Now as a man ama even as a woman, you should never give up. Giving up is not for you, should not
Unajua kuna young person anakuangalia anaona huyu jamani kama haelewi cha anasema, kwa sababu hii mapenzi tumeitafuta tumeikosa. Eh? Sasa wewe unatuambia eti tusi give up aje? Iko wapi hiyo true love? Mimi nimeisaka sioni.
unajua ina matter, unasaka aje?
Na nitajuaje ndio ile? Haiwaki, sio eti ni maua mata.
No, umejuaje? Utasemaje?
No director mwenye anakucheki.
Kwani ni victim? Ni kwani yeah, maisha imemlemea mapenzi.
Mapenzi wewe acha tu.
Hapana. You see, I have seen ladies, I have seen a lady very close to me, even relatives.
Mm.
Mtu anaolewa. Hapa kazi ameolewa at 40, I think 42. Na akapata mtoi. Umeget? So it's just a matter of time, and even you yourself, because mapenzi ni watu wawili, si ndio?
So it doesn't matter how long you're going to.
Time itafika.
Mm.
Time itafika yako. Because
So unawaambia tu wangoja hata wakifika 50.
si aseme wagoja, wasikae tu wakigoja tu hivi. You know you have to do something.
Hey, watu wangu mko na problem.
You have to do something. Unaona hata kwa Bible, eh?
Eh, eh, hiyo nimesema tu.
Heji. God alikuwa na bless ile kitu mtu ako nayo kwa mkono, eh?
Mm, mm,
Hata alikuwa anasema God alikuwa na bless ile kitu ako nayo kwa mkono.
mm,
Unaona? Hata Moses aliambiwa, what do you have in your hands? Umeget? So huwezi kaa chini ukisema nimetafuta, na wewe pia ujievaluate uone shida yako ni nini. Na unajua saa zingine unapata tuseme kaa dem.
mm,
Dem anataka kuolewa, but the chick is always attracted to bad boys. Umeget?
mhm, mm,
My bad, you know the bad boys, eh?
mm.
And most ladies are like that, eh?
Eh, manze, mabad boys kwanza wanapatanga wale warembo.
So si ndio? So wewe dem uko hapo unataka kuolewa, you are attracted to bad boys, then uko hapo saa zote unaingia Subaru, unaenda wapi wapi, eh?
Eh. Mm, mm,
Then at the end of the day unaanza kusema, oh, nimetafuta, well, you started on the wrong foot bana, eh?
yes. Eh.
Kama unataka kuolewa, be serious. You need to get someone, a man who hata si holy, you don't need to a holy person, you just need someone who is focused.
Tafuta yale maboys holy holy. Mm. Si ndio, yani that person mcool mwenye ako na vision.
Exactly. Mtu unaona mtu, study vision ya mtu, si ati umeenda umepata boy unataka kuolewa ndio mmekimbia Naivasha, here we come, hey, TikTok nini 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 nini.
Mm. Mm. Adundaini.
Hiyo mtadate tu miezi 2 mwachane.
Mm.
Umeget? So if you want to get married and you are serious about it, angalia mtu focused, mtu anajielewa, unaona?
Yeah.
Ufuate character zake uone kama mtaweza.
Mm.
Na ukiona red flags pale mbele, wachana, usifikirie ati zitachange. You never change a grown up, by the way.
Mm, mm.
You don't. You get used to the bad manners ama bad behavior of that person, but you never change a grown up.
Mm. Yeah.
The same thing with men.
Mm.
Dem, tafuta dem, kama ni dem, angalia unaanza aje. How do you start this journey ya relationship?
Mm. Mm.
Unaanza aje?
Mm. Mm.
Because sasa shida unavyojiangalia tu wewe, mbona nimedate watu tukiachana tukiachana.
Mhm.
Just look at yourself also, na uangalie wale watu umedate, uangalie what do they share in commonality. Upate huyu dem nilikuwa napata dem wa kushout sana, anishautia, huyu pia alikuwa anishautia, they share one thing in common, unajua I have a problem. Yes.
Mm. So, I have one question alafu tumalize.
Okay.
Okay, getting married when you are young na getting married wakati uko old, which one is better?
Ya young age kama gani hivi?
Let's say 20s.
20s. When you're young it's far much better.
Really?
Yes, because when you're young first utapata kitu moja watoi, sema for example, utapata when you're young. Director, kama hujapata mtu tafuta mtu.
Director anakusikiza. Hapo ametega sikio.
You see, when you get married when you're young, watoi mtapata mapema, sawa?
Okay.
So by the time you're hitting 50s, mtoto kwa asha grow, ashasoma, ashatokea hiyo kitu, wewe umebaki uko na nguvu, because miaka vile inasonga ndio nguvu inaenda ikiisha ya kutafuta do, kuhustle, nini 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 nini.
Asha atasoma. Yeah.
But wewe imagine umekaa, okay, kuna watu wamefika hapa na sikupenda kwao, but you have a chance wa watu mapema because umeoa when you are in 40s. Hmm? Umeoa when you're in 40s. So ukigonga 50 bado uko na mtoi third born, unamtoa diapers. Unaona? It's very hard for a such person. Ukienda kuvisit mtoto shule, mtoto hataki kusema ni baba yake ama mama yake, anasema ni kukaa amekuja.
Grandma ama grandpa.
Exactly. So kuna ile age unaona ka dem, prime age ya dem kuolewa ni unaona between 25 and 28. It's a prime age.
Na kama hajapata mtu atafanya.
Sasa kama hujapata hiyo inabidi tu ugoje, because that one hatuwezi kublame. I get. Shida ni hao wanasemanga no I can't get married at this nini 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 nini. Dem akishagonga miaka 30 ashachoka.
Ay, umetumia lugha mbaya. Ashachoka mzee.
Okay.
Ashachoka.
Zi,
Mtu wangu hiyo nawe tu.
si hivyo.
Ebu apologize. Ebu apologize hapo.
Si kuchoka in such. Sio kuchoka like amechoka hivyo. Ni like akishagonga 30.
Mtu wangu, apologize kwa my viewers.
Wazee.
Mimi sitaki mawe.
Viewers wazee, hizo simaanishi kuchoka like hivyo. Ni like mentality ya wasee. Akishagonga 30, huyo dem ni mzee. Let's use that word basi. Ni mzee.
Okay.
Eh?
Hiyo ndio mbaya zaidi.
Mostly. Eh? Ah, for real by the at 30.
Hiyo ndio mbaya zaidi mazee.
No, acha kuambia hata mademu wenyewe wanajua.
Oh.
They know. Dem akigonga 30, akishagonga 30, it's not a crime being old by the way, because nowadays hata ile miaka wase wanafikisha. Ukifikisha hiyo miaka unashukuru God. Wase wanadai wakiwa young sana. Unaget? So unashukuru God hiyo miaka umefikisha. So kuna miaka dem ukishafika hiyo 30, it doesn't mean there is no hope. Hope is still there of getting married. But prime age ya dem ni sema 25 to 28 iko fiti. But ikipita ni sawa tu, God siku yake itafika na utapata mtu. Ah, boy unajua unaweza gonga hata ukiwa 40 bado utaoa. Eh?
Eh.
Though it's not still good ati ugonge 40, eh?
Mm.
We director acha kusema hivyo mazee. Acha kwa 40 imaanishi ati ugonge 40 because hiyo ni mesa factor kuzaa watoi ukiwa mzee utaelewa akiwa mzee.
Mm. Mm.
Unaona? Na itakuwa pia trick yako kupata grandkids bana. Kwa sasa ulishaonga 60, mtoi ndiye ako saa hiyo 10 na ngapi.
Mm. Manze, manze, uko 70 ndio yako mbao.
Unajua hii life manzi siku hizi hata kufikisha hii life kufikisha 70 siku hizi hata ni ngumu hii Kenya siku hizi eh.
Unashindwa ni mjukuu ama ni mtoi manze. Yeah, yeah.
So the earlier the better.
Wewe ulioa ukiwa myoung ama ulikuwa umeendaenda?
Mimi prime age
Mm. Una enjoy marriage?
eh.
Ah, ah, hiyo. Bro, hiyo yako hapana. Eti eh.
Mbona sasa
Unajua wife yako mzajaona.
si sisemi si enjoy bana ni marriage.
Una enjoy your marriage.
Hmm?
Sema tu ukweli, wacha hii yako unafanya tu wife aone eti afurahie. Una enjoy your marriage wakati umeoa ukiwa myoung hivyo.
Ah, marriage is good. Marriage is good. Iko na challenges. It's not perfect.
Ile challenge umai face wakati umeoa wa mpaka ukafeel hey, ni quit ama nifanye aje, ni gani?
Ah, ni ile tu musi inakwanga, unaona mwanaume kitu hurt mtu sana ni wakati demu umefeel amekudisrespect.
Hey. Yeah.
Hiyo ndio kitu maliza mtu sana. Unaget?
Mm.
So uko na wife maybe tu siku moja akwambie kitu ufeel you disrespected bana. It's very hurting.
Umewahi mwekelea mkono?
Ah, no, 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 that one I don't. Ah, grown up, no. You can't.
Lakini sasa leo juu anaona kwa Kamenje mahali penye yako ama kwa iPad. Maana najua ni ule mzee kwa iPad. Tell us the truth.
Mungu ndio huyo hapa anakuangalia.
Wewe, what are you doing to my mind? Huh?
Mungu ndio
Bana,
Mungu ndio huyo hapa anakuangalia.
why are you threatening me?
Bro, umai vunja shingo kwa mwingine.
Kuvunja shingo aje?
Yaani umai like kukua kutamani another lady, let me say that. Be honest.
Ah, wewe mzee unataka kuvunja marriage jamaa?
Hapana.
Kwani ile ya nini ita eh?
Umai mcheat. Umai mcheat.
We hiyo story tusijibu. We edit hapo. Eh, no, it happened na akanishika.
Hey, mazee nimefurahi umekuja show yangu. Thank you. Oh, tell us about it.
Ah, we it happened akanishika, story isha.
Tell us about it. Tell us about it, bro.
Ah, for real by the no, it happened.
Umai mcheat. Yes or no?
Ye
Umai cheat your wife? Wakati sasa umeoa ukiwa myoung, umai cheat? Yes or no?
but unajua kitu mabeshte wake wataenda kuona, my friend.
Yes or no? Umai cheat? Yes or no?
Ah, no.
Ah, na si umesema alikushika.
Viewers, viewers, director, we edit your part.
Kwani alikushika ukifanya nini? Mazee nimeshukuru sana kwa kuja kwa show yangu. Thanks mazee, umekuwa a friend for long.
Wazee, thanks bana, thanks. Yeah.
Na leo nimefurahia umekuja kwa show yetu. Thanks so much mazee.
Yeah.
Na nafurahia sana. At least tumeweza kuchangamsha watu, tumeweza kuelimisha.
Yeah.
Na bado tutafanya another show. Yeah, bado tutafanya another show.
Kabisa kabisa.
Nimefurahia yani umeweka tu mafuta gari ukasema wacha niende huko Thika Road. Nionane na KG.
Yeah.
Mazee, thanks. God akubless tu sana.
Shukran. Karibu.
Nasalimia your wife. Kwanza sasa acha nimsalimie.
Karibu.
Shukran sana. Tunaona umefanya kazi.
Kijana amemea.
Hatukumwacha hivyo.
Kijana amemea.
Kijana amemea.
Eh, eh,
Hatukumwacha hivyo. God akubless tu sana sister. Na nashukuru nyinyi ni familia.
Acha mbika kwa show.
Nyinyi ni familia. Kuna kitu anaambiwa hapo atafanya hivyo. Nyinyi ni familia. Nyinyi ni familia. But mimi sasa ninaomba hivi. Mimi simuombi yeye. Mimi nakuomba wewe. Please. Si pia kwa show yangu mkiwa kama couple. Wewe na yeye. That's my request. Please, ninaomba tu. Please, ninajua unaniangalia tu vizuri.
Wewe msee unafanya ni sweat.
Ninaomba. Bro. Bro, ongelesha your wife kwa show manze.
Eh, wife ama subscribers?
Your wife anaona.
Eh?
Subscribe na your wife.
Ah, na watch we my wife, make sure umesubscribe kwa hii channel ya KG manze, uko una watch iko na vitu 50. Na muziki poa. Eh, be good. Thank you for being a good mother to our kids.
Yeah. Yes.
God akubless sana.
How much do you love her?
You can't measure love. You can't measure love.
You can't.
I would say this, but you can't measure love. Ah. Love ni ile kitu unamtendea. Unajua yeye ndiye anafaa aseme how much anapendwa. Eh, unaweza sema hapo nampenda, ah, yeye anasema hiki kimutu hiki hiki. Hiki mzee isipokuwa ni vile sina pa kwenda hiki. Nakiacha hiki.
Ayo umechoma mzee.
Ah, nasema yeah, inaweza kuwa hivyo uko hapo unajichocha, ah, nampenda nime wewe. Mzee, acha kuambie KG, unaona mademu wengi hata nasikiza, they know that.
Hey.
In most cases, not all, but in most cases ni vile hawana mtu better kukuliko amewa approach.
Hey.
Haya.
Huh?
Haya.
Hey. Hapo director ameagree.
Yes.
So una feel anakaa na wewe kwa sababu hajapata mtu better.
Eh? Tupo. Ah, sijasema yeye, sijasema yeye. Nimesema majority. We ndio unataka kuja kwa spotlight, sijasema yeye, hapana.
Kwani si umesema majority?
Ah, nimesema majority, not all. Not much.
So I'm asking about yours.
No.
Una feel wako anakaa na wewe kwa sababu hajapata a better person?
Ah, hapana, ah, hapana, hapana. Huyu wangu ananipenda by the way. Ah, for real. Ananipenda sana.
Mazee, uko na YouTube channel lakini hata hujaweka ngoma.
Mimi? Ah, sina mimi.
Facebook.
Facebook iko tu hiyo jina ya kawaida tu.
So mtu akitaka tu mchat atakupata wapi? Ama akitaka tu yani tu ile tu atakupata wapi?
Ah, Kuzo Gad Facebook, Kuzo Gad.
Yeah.
TikTok, Kuzo Gad, na pia kuna TikTok ya Mizizi Podcast.
Yes.
Hiyo ina kama iko sawa, nataka igrow kwanza ipate wateja, but mi nataka unifollow kwa Mizizi Podcast.
Umeanza nini yako?
Mizizi hatujaanza kufanya podcast zenyewe, but kuna vitu tuna post post hivi, ngoma, politics, football, everything, eh.
Okay.
So ku nini bado hatujaanza, but we are coming in.
Yeah, politics kwanza, tunataka kwanza politics Mizizi, tutapiga politics vizuri, tuelimisha Wakenya about the politics ndio by 2027 they make the right decisions.
Okay. So kumaanisha utakuja tuchape moja hapa hivi.
Kabisa kabisa, hiyo politics ni sawa, we need to educate Kenyans,
Wow. Yeah.
civic education about elections na kuchagua leaders, because we are in these problems za Kenya, ni decisions tunamakingi politically.
Yeah.
So we need to do that and I'm working towards that.
Yeah.
So wafuate hiyo Mizizi Podcast.
So manze.
Thank you so much, manze, for the honor.
Bye bye, nikiwa na Director Vaniano Mwiso Mtinda nasemaje niwangotee na niwaambie kama huja subscribe then unafanya kitu ambayo ni hatia kubwa.
Bye.
Subscribe ili tukiweka video ukaweze kuona. Bye bye, we love you.
Cheers. Hey.